Katika video hii nakuletea siri ambayo itakuwezesha kuweza kulipwa pesa kupitia mtandao wa Facebook. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kwamba ni kwa namna gani wanaweza kulipwa kupitia platform hiyo. Cha kwanza kabisa ningependa nikutajie mitandao ambayo inalipa kweli pesa, kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi katika mitandao ya kijamii, watu wamekuwa wakiongopeana. So unajua mwingine anakuambia sijui Instagram hawalipi, sijui Facebook hawalipi, mwingine atakwambia Facebook wanalipa, mwingine atakwambia mtandao ambao unalipa ni YouTube peke yake, mwingine TikTok, hivi na hivi. Maneno yamekuwa ni mengi. Sasa nilikuwa nataka niliweke hilo bayana, niliweke wazi kwamba kuna mitandao mingi sana ya kijamii, kuna Facebook, kuna Instagram, kuna Twitter, kuna Threads, kuna YouTube, kuna TikTok, kuna mingine mingi ambayo wewe unaifahamu ya. Lakini sasa katika mitandao ambayo inaweza kulipwa kiukweli kabisa, mtandao ambao unaweza ukafanya kazi na ukalipwa, yani ukapandisha content zako, lakini mwisho wa siku zile content zako zikakuingizia pesa wewe ambaye creator, ni mitandao ni miwili tu, umeona. Ukiachana na hizi platform za kusambaza nyimbo kama Audiomack, sijui Boomplay, yani ukiachana na hiyo, tunazungumzia ile mitandao ya kijamii ambayo watu wanapost picha, video, wanashare, wanaandika content, wanaandika mambo mengi, yani hivyo. So upande wa TikTok bwana wanalipa, lakini malipo ya TikTok nyinyi kwa nyinyi mnachangiana, yani watumiaji TikTok users mnakopo, ukiingia live wale jamaa zako ambao wanakutazama, kuna gift, kuna zawadi ambazo wanakuwa wanazinunua. Mwisho wa siku zile zawadi wakikutumia wewe ndio unaweza ukazibadilisha kuwa pesa. Ya. Kwa upande wa Instagram unaweza kulipwa lakini kwa njia ya subscription, ukatengeneza subscription pale ukapata pesa zako. Watu wanakupa wananunua, kuna kiasi fulani cha pesa wanakupa wanakilipia ili waweze kuruhusiwa kuangalia content fulani ambazo wewe unakuwa umeziweka kwenye subscription. Ya, huo kwa upande wa Instagram. Lakini katika upande wa Facebook kuna njia kama tano hivi ama nne za kuingiza pesa, ambazo njia hizo ni ziko wazi kabisa. Kuna InStream Ads, ngoja nikusomea hapa. Kuna stars, kuna subscription, kuna storefront na InStream. Ya. Lakini kiuhalisia kwamba Facebook kiukweli kabisa Facebook wanalipa, tena wanalipa vizuri sana, na wanalipa kama unatengeneza video ambazo ni original content, video ambazo umezitengeneza wewe binafsi, yani kwamba umekaa, umetulia, umepoteza muda wako, umefikiria, umefanya ubunifu, mwisho wa siku umeweza kutengeneza video, ile video ikatazamwa na watu wengi Facebook, basi wataweza kukulipa pesa. Ya hebwana. Ukija katika upande wa YouTube kama nilivyokuambia, YouTube hapo awali kuna video ambayo niliweza kuelezea hapo nyuma, kuna vigezo ambavyo vinabidi uweze kuvitimiza ili uweze kulipwa pesa na YouTube, na vigezo hivyo basi unatakiwa upandishe video zako ambazo ni original video ambazo umezitengeneza wewe mwenyewe, lakini pia uweze kutimiza vigezo fulani ambapo inabidi utimize subscribers 1000 plus, yani watu 1000 ambao wamesubscribe channel yako na kuendelea, lakini pia uweze kufikisha masaa 4000 ndani ya miezi 12. Yani masaa 4000 kwamba zile video zako zote ambazo umeweza kuzipandisha watu wanavyotazama, kwa sababu kila video inakupa ina dakika fulani hivi, inaweza ikawa ni dakika 3, 4, 5, 6 na kuendelea. Kwa hiyo zile ambavyo watu wanakuwa wanatazama video yako, ule muda, yale masaa ndio yanahesabiwa, mwisho wa siku yakijumlishwa yanatakiwa afike masaa 4000 na kuendelea. Sasa basi unaweza ukalipwa pesa kupitia katika mtandao wa Facebook kama ambapo nimeweza kuzungumza hapo awali, na video hii inahusiana na masuala mazima ya kuingiza pesa kwa kutumia mtandao wa Facebook. Kama nilivyokuambia, kuna InStream Ads ambazo Facebook wanatumia kulipa kwa watu ambao wanatengeneza video zile reels, kwamba video fulani unakuwa unapandisha watu wanavyotazama, kuna masponsa ambao wanaweka matangazo katika zile video, na mwisho wa siku wanaweza kulipa pesa. Mwisho wa siku wewe creator pamoja na Facebook wao Meta wanakupo mnaweza kugawana mapato. Sasa basi Facebook wana njia nyingine ya kuingiza mapato ambao ni stars, lakini pia kuna subscription. Subscription nimeshaielezea kama ile ya Instagram. Kuna baadhi ya fulani ya content ambazo unakopa umeziandaa, lakini ili watu waweze kuruhusiwa kusoma content hizo au kutazama video hizo, basi wanatakiwa kulipia kiasi fulani cha pesa. Lakini pia kuna storefront. Storefront kuna kupo na bidhaa ambazo wewe creator unakopa unaziuza kupitia katika platform yako ya Facebook, unapata wateja na kuweza kujiingizia kipato. Na hizo ndo njia ambazo unaweza kuzitumia ili uweze kulipwa pesa na mtandao wa Facebook. Sasa basi, kama video hii itaweza kusaidia kwa namna moja ama nyingine, basi nakusihi uweze kusubscribe hapo chini, lakini pia naomba unifollow kupitia account yangu ya Facebook kama Tino la Diva Eats pamoja na Instagram kama Tino la Diva. Unakuwa unatisha sana. Kwa sasa mimi na sign out, tukutane wakati mwingine tena.